Tunafanyaje Ngogwe?
Tulia.
Fanya jambo, fanya jambo Ngogwe. Ngogwe, twende, twende.
Vipi? Shida nini?
Ndugu yangu, huko nilipotoka kuna dhoruba kubwa mno.
Dhoruba?
Na sidhani kama wenzangu watakuwa salama.
Hiyo itakuwa ni dhoruba shamkhe. Dhoruba hii hutokea kila baada ya miaka 100.
Sasa mbona mimi mara yangu ya kwanza?
Wewe bado mdogo sana. Na anayekuka na dhoruba hii ni yule tu ambaye ana usinga au unyoya wa usinga.
Sasa tunafanyaje sasa? Na ninavyohisi sidhani kama tutabaki. Maana wote huko wameteketea.
Hawezi kubaki. Sio huko. Ni huku.
Malkia, kwani wewe unasikia nini?
Nasikia makelele, nafikiri ni dhoruba.
Dhoruba? Ni dhoruba ya nini Malkia?
Ni dhoruba ya shamkhe. Huwa inatokea kila baada ya miaka 100. Na kupona kwake huwa ni vigumu hadi huwa na usinga au nyoya wa usinga.
Sasa sisi usinga tutaupata wapi?
Mbona inazidi? Tushikie hapo kwenye mti.
Mbona mazingira yamebadilika? Malkia yupo salama kweli? Na vipi kuhusu Kurusumu? Majani yamekuwa marefu, miti hakuna. Nini kimetokea katika? Kuna tatizo. Ngoja nikamtafute Malkia.
Nimetoka wapi tena? Ina maana nimerudi tena? Pamebadilika. Kumeota majani. Wewe nani tena? Umekuja na huku?
Nashangaa hata mwenyewe sielewi. Sasa unafikiri ni miaka mingapi sasa?
Sikumbuki ni miaka mingapi, lakini miaka mingi sana. Kwa sababu hata mazingira yamebadilika mno.
Vipi kuhusu ndugu zetu?
Unakumbuka mara ya mwisho ni kipindi kile cha dhoruba?
Nakumbuka.
Kwa hali hii hakuna aliyebaki. Na unakumbuka moja ya masharti ya kuokoka na dhoruba ile ilikuwa ni kuwa na unyoya usinga au usinga wenyewe.
Kweli tumebarikiwa. Mpaka sasa tupo hai. Tumebarikiwa.
Ni neema ya Mungu.
Mimi naona ndugu yangu tuwe pamoja, tushirikiane kwa kila jambo. Kwa sababu ndugu zetu washapotea. Na akionekana sawa tutashirikiana. Tutakuwa pamoja.
Upo sahihi. Haina haja ya kuwa maadui tena. Kwani tuwe maadui? Tunagombea nini?
Kweli kabisa. Ni heri tupumzike tu.
Kwa hakika tumepitia mitihani migumu sana.
Ndio nafahamu.
Chapati. Chapati. Jitokeze ulipo. Jitokeze.
Kumbe umeniona?
Na sio wewe tu, na wewe mwenzako.
Nani? Huyu alikuwa kijakazi wake Tanaka, lakini kampindua Tanaka. Kwa sasa anamiliki madaraka ya Tanaka.
Ni kwa namna gani mmeweza kunusurika na dhoruba ile?
Kwa neema za Mungu. Na imekuwaje mpaka leo unaishi?
Nilipatwa na ile dhoruba, lakini nilibahatika kuokota usinga.
Usinga?
Ndio.
Sasa wewe usinga uko wapi?
Nimehifadhi sehemu salama.
Unaweza ukatupatia?
Ni sawa, tunaweza kwenda kuchukua usinga ili utusaidie, na sio vita tena.
Rahima, sasa kweli umebadilika.
Tutaenda kuuchukua huo usinga ili utulinde na tuisubirie hiyo barua kutoka kuzimu.
Sawa. Tunaweza kwenda.
Ngogwe! Ngogwe! Ngogwe, nisaidie! Nisaidie tafadhali.
Malkia. Upamu Malkia.
Ndiyo, nipo katika huu mti, Ngogwe, naomba nisaidie.
Umewezaje kuingia ndani humu?
Nisaidie kwanza, mengine baadaye.
Sawa.
Jitahidi nitoke Ngogwe.
Malkia. Malkia.
Naam.
Kuna tatizo gani?
Ni miaka 50 imepita. Ilitokea dhoruba na ndio iliyosababisha mimi nikajikuta katika huu mti. Sijui hata nimefikaje. Na kabla ya hapo Kiti alipotea. Pia nilimchukua mwanaume aliyempa ujauzito Miwanja, nikiwa mimi pamoja na Matimila. Tulimpa nguvu kidogo tu, lakini kutokana na nguvu hizo alifanya kazi zetu vizuri tu, na alikuwa mlinzi mwema kwangu. Na mara ya mwisho ilikuwa mimi na Zaituni tukimtafuta Kiti, ndipo dhoruba ilipotukuta, na mpaka sasa sijui kama yupo hai au hayupo hai. Na mimi nilijikuta katika mti huu. Pia mti huu nadhani utakuwa umeniokoa sana, kwa sababu isingekuwa kuingizwa katika mti huu labda nisingekuwepo.
Pole sana Malkia.
Asante.
Vipi kuhusu mlinzi wako?
Niliamua nimrudishe duniani. Kama ningemwacha dhoruba imkute, asingepona kwa chochote. Hata kama angekuwa na usinga, asingeweza kupona, kwa sababu yule ni binadamu.
Inabidi tumtafute Simba na Zaituni.
Ni kweli Ngogwe.
Tuanze safari yetu na tutahakikisha barua inasomwa kutoka kuzimu bila kuchelewa. Malkia, tuanze safari.
Sawa Ngogwe.
Simba! Simba. Malkia anakuhitaji.
Malkia?
Ndiyo.
Malkia yuko salama kweli?
Malkia yupo salama.
Vipi kuhusiana na Kolosumu?
Kolosumu mpaka sasa hivi tupo kwenye mzaa kumtafuta. Ndio maana tumekuhitaji wewe Simba tupate nguvu ya kwenda kumtafuta.
Na Zaituni je?
Zaituni bado hatujampata. Lakini una miaka 60 sasa, lakini hujabadilika.
Ni kweli. Lakini hizi ni fadhila za Malkia.
pamoja na Mtemi mlinzi nguli Matimila. Hata nilipotoka wananishangaa sana.
Tunaweza tukaenda.
Sawa. Lakini sikufahamu.
Wanifahamu mimi? Acha uoga mtoto kiume umekaza. Mimi ni Ngogwe, ni mlinzi wa Malkia muda mrefu wananifahamu. Sema nimeondoka tu labda ndio hivyo, lakini mimi nakufahamu vizuri.
Unajua wasiwasi ndio akili.
Usijali bwana, mimi ni mlinzi wa Malkia kitambo sana. Usijali bwana.
Sawa.
Twende wewe. Wewe Simba bwana, twende.
Ngogwe!
Yaani wewe bado unaogopa mtoto wa kiume. Kwani unashinda kukaza?
Wewe ndondo la kiume umegundua nini hapa?
Sijagundua chochote.
Ngoja ngoja. Hey, Zaituni!
Lakini
Tunafanyaje Ngogwe?
Tulia.
Fanya jambo, fanya jambo Ngogwe. Ngogwe, twende, twende.
Amka.
Zaituni!
Simba. Ngogwe.
Simba. Ni kweli una macho ya kuona, una macho ya kuhisi. Malkia, hizo pete alizokupa hakikisha usije ukazivua. Hakikisha usizivue, kwa sababu umenishinda hadi mimi Ngogwe nimeshindwa kunusa, wewe umenusa.
Sawa, hatuna muda wa kupoteza, tuondokeni.
Asanteni sana jamani kwa msaada wenu.
Sawa.
Zaituni,
Malkia,
uko salama?
Niko salama.
Pole.
Asante. Vipi wewe ni mzima? Nashukuru sana Malkia. Ngogwe na Simba wao ndio walioniokoa.
Nashukuru sana Ngogwe.
Usijali Malkia.
Salamu kwako Malkia.
Salamu Simba.
Malkia, nadhani hili zoezi la kwanza, na vipi kuhusu zoezi la pili?
Ni lazima hata zoezi la pili pia lifanyike.
Someni hapo hapo.
Tumekuja kwa amani.
Amani?
Ndio.
Amani ya nini?
Tumekuja kwa lengo la kuungana kwa kitu kimoja.
Mmekuja kwa lengo la nini?
Kuungana kwa kitu kimoja.
Na nyie wengine wote?
Wote.
Mbona mnalazimisha maji na mafuta ya kesi mmoja?
Malkia, nadhani ukiwasamehe tu, kwa sababu hapo walipo uso zao zimeparama kama mbuzi wa mbugani. Inaonekana wana jambo.
Eti kuungana. Malkia, sio rahisi kuwaamini hawa viumbe, haswa mzee Dizo, Ngogwe. Wewe ukuwepo, usichukulie hii swala ni rahisi sana. Mzee Dizo ameisumbua sana hii himaya na kutaka iangamie na kutaka kuchukua kiti cha Malkia.
Mzee Dizo, ni nini kimekukuta hadi leo unataka tuungane?
Nadhani nakumbuka dhoruba iliyotokea.
Miaka mingi iliyopita.
Sio mara ya kwanza kutokea.
Ndio. Lakini waliobaki ni wachache. Hakuna haja ya kuendelea na vita.
Ni kweli kabisa Malkia. Huko tulipotoka ndugu zetu wamepotea na sijui wameelekea wapi. Sisi tumekuja hapa kwa wema, wala hatujaja kwa ubaya. Kuja hapa kama kushirikiana, lengo tu watu wamoja.
Ni kweli tumefika hapa ili kuungana na ninyi, kwa sababu hatuhitaji tena kuendeleza hii vita. Na ni kweli nimefika na usinga.
Ni kweli kabisa Malkia. Tumekuja hapa ni kusuluhisha tu, maana huko tulipotoka ndugu zetu wamepotea na hatujui kama wazima ama wamekufa.
Oh. Huyo mzee Dizo ndio chanzo cha kiti kupotea, ndio chanzo cha matatizo yote mengi katika himaya yangu. Cheki anavyoangalia kama si yeye.
Malkia, mimi naomba utusamehe sana. Tumekosea. Naomba basi umsamehe hata mzee Dizo.
Wewe unamfahamu sana mzee Dizo.
Milax yuko wapi?
Milax amekwisha fariki.
Na vipi kama bado yuko hai?
Hawezi kuwa hai. Kutokana na ile gharika, ile dharuba haikuweza kumbakisha kutokana na nguvu alizonazo. Hata angekuwa hai, lazima angekubali kuwa kitu kimoja.
Mokomoko je?
Hatupo naye, ameangamia pia.
Ngalipa,
Wote walipata na dhoruba, hawapo tena.
Ilikuwaje ukapata usinga huo?
Usinga niliuokota njiani, na hakika mwenye huo usinga ameshapatwa na dhoruba hiyo.
Simba ukague.
Tuone wa usinga. Ni wenyewe. Ni dhahiri wenyewe kabisa.
Malkia, mimi nadhani ungewapokea.
Yeyote atakayekubali kuwa na mimi lazima awe chini yangu.
Tumekubaliana na wewe Malkia.
Lakini pia tunashukuru sana kwa kutupokea.
Sawa. Tuondokeni.